Naam, tunaelekea katika duru ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup, na makundi yamepangwa hivi tarehe 12 ya mwezi huu wa 12, na makocha wameanza kutiana vikumbo. Kocha wa Vipers anaitisha sasa Simba Sports Club. Wapinzani wa Simba kwenye kundi C, Vipers wamekiri kuwa kwenye kundi gumu sambamba na Simba, Horoya na Raja Casablanca, lakini wametamba kama waliweza kuwatoa TP Mazembe, hakuna anayewashinda. Simba watavaana na Vipers katika mchezo wao wa tatu wa hatua ya makundi Februari 24 nchini Uganda na kurudiana Dar Machi 7. Kocha mkuu wa Vipers ambao wanashiriki ligi ya mabingwa Afrika Alberto Oliveira alisema anajua wapo kwenye kundi gumu na zuri lenye timu kubwa, lakini nao kwa sasa ni miongoni mwa timu kubwa. Tunza maneno mzee. Alberto alisema kitendo cha kuitoa TP Mazembe hakikuwa rahisi, hivyo wapinzani wao wanawaheshimu kama ambavyo wao wanavyowaheshimu pia kwenye kundi lao. Nikiandaa kikosi changu na tuna muda wa kufanya hivyo, imani yangu tutafuzu kwenda hatua nyingine, na mimi huwa napenda mechi kubwa iwe ndani au nje ya hapa, alisema Alberto. Tuna muda wa kuiandaa timu kwa ajili ya kufuzu hatua inayofuata. Nina furaha na kikosi changu kutokana na kufanya vizuri na naamini watafanya vizuri pia kwenye nafasi ya makundi na kuipambania timu iweze kutinga hatua inayofuata. Alberto alisema hana hofu na wapinzani wanaotarajia kukutana nao, kikubwa anawaheshimu na atahakikisha anaiandaa vizuri timu yake ili iweze kuendeleza mazuri walioyafanya kulingana na ubora wa kikosi chao. Vipers walikuwa hapa nchini Agosti kuvaana na Yanga kwenye mchezo wa kilele cha Mwananchi na kufanikiwa kuibuka na ushindi wa 2-0, ambapo walifanikiwa kuonyesha kiwango cha hali ya juu dhidi ya mtani